Bana, ukiachana na mionekano mipya ya Anjella pamoja na Zuchu kuweza kufananishwa mapema hii leo, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kinoma noma ni ule mrushiano wa maneno kati ya videographer au photographer mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara Tanzania, ambaye anafahamika kama Jablanti, lakini the way ambavyo ameweza kurushiana maneno na vijembe na vita kali na yule videographer na photographer wa Diamond Platnumz Kiang Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini siku hizi anajiita Diamond Nyange. Sasa yule videographer wake ambaye ni Lukamba Official wameweza kurushiana maneno kinoma noma pamoja na yule videographer wa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara Tanzania. As we all know kwamba this time around mtu mzima Jablanti ambaye ni videographer mtu mzima Harmonize hayuko nchini. Aliambatana na Harmonize toka Septemba 2 kutokea nchini kwenda katika ule mfuatano au muunganiko wa shows zake au ziara yake ya kimuziki mtu mzima Harmonize ambaye ameipa jina la Harmonize World Tour. Kwa hiyo yuko nchini Marekani. Sasa mimi sipendi kupoteza sana muda, nataka nikusogeze na story nzima the way ambavyo kimehappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza, itabadilika rank kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na yote kumbuka kwamba utaishajiunga na sisi na zile info time zote kale ambazo tumekuwa tukizi unlock from January to December, from Monday to Sunday, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Sasa beef limeanza vipi? Kupitia katika ukurasa mtu mzima Jablanti ambaye pia ni videographer na photographer mtu mzima Harmonize, kaposti kupitia katika Insta story kaandika hivi: kama haupo Marekani basi wewe sio msanii mkubwa au videographer mkubwa. Kwa hiyo wasanii wakubwa wote na videographers wakubwa wapo Marekani. Afu kaweka emoji za kucheka. Eh bana we, wabongo wengi wameweza kudondoka katika digital platform tofauti tofauti, nazungumzia Instagram kule, na kitu ambacho wameweza kukisema ni kwamba hili dongo moja kwa moja limeenda kwa mtu mzima Lukawise Lukamba official photographer wa mtu mzima Diamond Platnumz Kiang Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul. Sasa na mtu mzima Lukamba bila shaka na hili dongo ambalo huyu ameweza kumpiga kwamba yeye ni videographer. Kama kuna videographer ambaye hayuko Marekani basi sio videographer mkubwa, lakini pia hili dongo huenda limeenda kwa Diamond Platnumz kwamba kama kuna msanii hayupo Marekani basi na yeye sio msanii mkubwa, kutokana na kwamba this time around wasanii wakubwa wote wako Marekani na videographers wakubwa wote wako Marekani. Sasa bila shaka mtu mzima Lukamba ameweza kupokea issue hii na mtu mzima Lukamba ameona sio kesi wala sio dawa, lakini na yeye alichokifanya watu wengi wameweza kusema kwamba of course ameweza kujibu mapigo kutoka kwa mtu mzima Jabu au Jablant all the way from Konde Music Worldwide. Sasa mimi sitaki nikucheleweshe sana bana, nataka nikupeleke the way ambavyo mtu mzima Lukawise Lukamba all the way from WCB Wasafi official photographer wa mtu mzima Diamond Platnumz Kiang Sioze Chibudi Chibudenge Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, the way ambavyo ameweza kujibu kutokana kwamba the way ambavyo ameandika watu wengi hawakufikiria kama amemjibu yeye, lakini kwa mtu ambaye unafikiria kwa haraka haraka hivi utakuwa umegundua the way ambavyo mtu mzima Lukawise K Lukamba ameweza kumjibu mtu mzima Jablanti all the way from Konde Music Worldwide. Sasa na yeye Lukamba muda mchache baadaye akaona bora apite kwenye Insta story yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, kutokana na kwamba kupost Instagram si bure, kwa nini sasa siingie kwa kutumia MB zake na kuweza kumjibu mnyama mkali Jablanti. Kwa hiyo alivyoingia akaposti kivideo ambacho kinamuonesha yeye mtu mzima Lukawise akiwa anashuka ngazi huko ametupia kofia ya njano, shati nyeupe pamoja na kipensi cha pink na visendo fulani vyeusi. Akiwa anashuka ngazi pale kasindikiza na caption moja ambayo ndio imekuja ku make sense kwamba huyu amepigwa dongo. Sasa kaandika, kaweka emoji za kucheka akasema, Marekani hujaenda Hollywood msio. Yani kwa maana kwamba hajafika sehemu ambayo inafahamika kama Hollywood, na anakwambia kwamba yani hiki kijembe moja kwa moja ni kwenda kwa mtu mzima Jablanti, kutokana kwamba Jablanti hii ziara ambayo ilimuondoa hapa nchini Septemba 2 ilikuwa ni ziara ambayo ndo ziara yake ya kwanza kuanza kwenda nje, kutokana kwamba Lukamba ni moja kati ya watu ambao ameshaenda nchi nyingi sana kumpiga picha Diamond Platnumz, lakini si tu kumpiga picha, hata kuweza kurekodi zile videos zao. Sasa hichi kitu kimeweza kutrend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii, Lakini wengi pia wanasema huenda JABULANT this time around akaja kuwa moja kati ya mavideographer pamoja na maphotographer ambao watampa shida sana kuweza kumpa challenge mtu mzima Lukamba, kutokana kwamba imekuwa ni muda mrefu Lukamba hajapata challenge kutoka kwa mavideographer ambao wanakuja, yani amekuwa yeye tu kwenye game. Kwa hiyo this time around huenda game la videographing pamoja na photographing likaweza kuchangamka mpaka kama mavideographer na maphotographing wameanza kupiga, maphotographers wameanza kupigana vijembe. This time around huenda tukaona game la muziki wa Bongo Flava linazidi kuchangamka, huko mabosi zao Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, wakiwa wanaendelea shughuli zake za kimuziki, panaendelea na tour yake ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, lakini na Diamond Platnumz pia yupo ana promote tour yake ambayo ataifanya kwenye bara la Ulaya pamoja na Amerika. Ikumbukwe kwamba mtu mzima Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar all the way from Bongo Tanzania, ngoma yake ya mwisho kuiachia ilikuwa inafahamika kama Teacher. Teacher ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kumpa mafanikio makubwa mtu mzima Harmonize Hamonenga, huku ikiwa katika mahadhi ya amapiano na watu wengi wameweza kuitazama ngoma hii kupitia katika mtandao wa YouTube. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba pia mtu mzima Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga this time around anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Naanzaje, ambayo ina zaidi ya watazamaji zaidi ya milioni 7 katika mtandao wa YouTube. Kwa unaweza kuona the way ambavyo vijana wote wanapambana kuweza kuona kama wataweza kufikisha game la muziki wa Bongo Flava kule ambako wanatakiwa kufika. Kwa hiyo umefika wakati sasa wa kusimama sisi sote kama Watanzania kuweza kuwapa support wasanii wote ambao watakuwa wakishow juhudi tofauti tofauti za kuweza kulipambania game la muziki wa Bongo Flava. Speaking of mtu mzima Alikiba, Alikay for Live this time around ameshaahidi kuachia albamu yake muda wowote, anytime anaweza akadropisha albamu yake. So let us wait and see tuone kitu kita happen kuhusiana na hawa making ambao wanazidi kukimbiza kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Lakini pia kama nilivyokuambia kwamba mimi sionagi tabu kuweza kuwapa shout out wanangu ambao wamekuwa wakidropisha comments zao kwenye comment section. Eh bana, shout nyingi ziende kwa hao wafuatao kutokana kwamba wamedropisha comments zao kwenye comment section. Shout nyingi ziende kwa Felista James, Lasho Shine. Shout nyingi ziende kwa hawa hawa, lakini shout nyingi pia ziende kwa Neema Hisam. Shout nyingi ziende kwa East Vines, shout nyingi ziende kwa Kaitare K Steven, lakini shout nyingi pia ziende kwa Kasindano Matthew, Jacqueline Zebedayo, Kutongo Mkumpa Rombe, lakini shout nyingi ziende kwa Jene Salum. Shout nyingi ziende pia kwa The Dragoners, shout nyingi ziende pia kwa Felista James, Paul Kaluma, lakini News Online TV, lakini Lemi Ongala. Shout nyingi ziende kwa Ndekele Ausi, shout nyingi ziende kwa Agnes Bildadi. Hao wameweka comments zao kwenye comment section, na wewe pia unaweza ukandropshia comment zao, comment yako kwenye comment section, alafu mambo yakawa poa. Shout nyingi ziende kwa Abuzo Kani, David Ezekiel, Grace Mwakalukwa, lakini Homan watu ambao wamekuwa wakidropisha comments zao kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi ya kuendelea kubonga naye, lakini kikubwa ambacho bila ukifahamu ni kwamba mimi na sign out. Bana, see you, boom shakalaka.